Barabara mtazamaji, karibu tena, tuendelee kwenye makala yetu ya Jukwaa la KTN siku hii ya Jumanne, ambapo huwa kila siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya kilimo, na hii leo basi tunaangalia huu mti wa passion ama ukipenda karakara kwa lugha ya Kiswahili, kama jamaa yetu hapa mkulima aliyotuelezea kwamba ni matunda ambayo yanakuzwa sana katika maeneo ya Uasin Gishu pale, na yamemsaidia sana katika kukimu mahitaji yake ya maishani na vitu kama hivyo, na ni tutasema ni alternative ama njia nyingine pia kukuza kilimo. Manake kumbuka yeye anasema kwamba kuna wengi wanafanya kilimo cha mahindi. Kwa mfano mahindi anachukua muda wa miezi 6 ndio uweze kuyavuna, lakini kilimo hichi kitakupa miezi 6 tu mti wenyewe kukomaa kabla ya kuanza kuzalisha matunda haya, na unapoanza kuzalisha kama alivyotuelezea yanaweza kupa kilo 1 ama kilo kasrobo, inategemea utakuwa na mti ama shamba lako kiasi gani, lakini kwake kama alivyotuelezea yanamfaidi vyema kabisa. Sasa tutaangazia swala la soko, lakini kabla ya kwenda kwenye soko, Hosea, kidogo na kurudisha nyuma katika namna unavyokuza mti huu, ni mambo gani mkulima anatakana aangalie sana wakati labda ndo ameanza kupanda mti wake wa kwanza ama baadhi ya miti yake? Ni vitu gani uliangalia sana kuhakikisha kwamba mti wenyewe unakuwa vema na unapata afya vizuri, unapata hewa ambayo inayostahili ili kupata nguvu za kukuza matunda kama haya?
Kitu cha kwanza ni penye unatoa miche nursery. Ukienda kwa nurseries uchukue miche yenye iko haina magonjwa, disease free seedlings.
Ndio. Ndio.
So ukichukua hizo itakupatia a good start.
Aha.
Because kama ukichukua yenye imekuwa na magonjwa hautafaulu pale mbele. So ukishachukua yenye haina magonjwa utakuja uanze upande, na katika shamba lako upande ikielekea malaini zako zikielekea upande wa upepo. Haitaki miti ukishapanda inazuia upepo. Inataka upepo ipite katikati ya mitaro ndio isaidie hata kutoa kama kuna windborne diseases.
Aha.
Itakuwa tu ina flow inaenda, lakini ukikuza yenye itazuia upepo, matunda itakuwa inapigana pigana wakati zimeiva, na ikigwaruzana gwaruzana kwa soko haitakuwa inapata bei, itarudi grade 2 badala ya grade 1 yenye ni safi kwa soko.
Aha. Ndio.
Ndio.
Na kando na hayo, ndio hapo umeangazia sana viwango vyake na grade na vitu kama hivyo, lakini unapokuwa shambani kuna unyunyizaji wowote wa kemikali ama dawa ambazo unazotumia ili kufukuza wadudu au ile miti ambayo mara nyingine inakuwa ni sumu inapogusana na mti kama huu?
Yes. Ndio. Kwa shamba kweli lazima usafi uitunze. Kitu cha kwanza uhakikishe shamba yako ni safi, haina makwekwe na madawa ya unazuia madudu. Maana kuna wadudu ambao waharibifu ambao inaleta magonjwa katika huu mmea. Na hapa mbele kuna wale tutawazidi kujulishana vile magonjwa yametokeana na wadudu. Kitu kingine cha pili,
Ndio.
unanyunyiza madawa ya kukinga ugonjwa kama ya fungal infections, na kuna madawa ya kusaidia kama madawa ya phosphates pia, foliar feeds yenye inasaidia tunda zikue vizuri. Hizo utakuwa unanyunyiza kila wakati miche inakuwa, utakuwa unanyunyiza mara mbili kwa mwezi.
Ndio.
Lakini wakati utakapoanza kuvuna, itakuwa ukivuna leo, kesho yake unanyunyiza dawa ya kuzuia magonjwa. Maana mikono zetu pia usipochunga afya una uchafu na unasambaza ugonjwa kwa miche hadi miche wakati unapovuna.
Una uchafu. Ndio.
So inahitaji hata uwe msafi kabisa.
Msafi. Aha.
Ndio.
Ni mambo gani mmewasaidia wakulima kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu kuhakikisha kwamba yale ambayo mkulima Hosea ametuelezea munapitisha ujumbe huu kwa wakulima na vitu kama hivyo wanaweza kuzingatia kuhakikisha kwamba mnakuwa na uzalishaji bora wa matunda na hata bidhaa zingine?
Ningependa kusema kuwa tulipoanza ugatuzi, serikali yetu ya kaunti ya Uasin Gishu ilipatia kipaumbele vitu mbili, dairy na horticulture, na mojawapo ni passion.
Aha. Ndio.
Na katika mwaka wetu wa kwanza wa matumizi ya pesa tuliweza kutengeneza nurseries 31. Katika Uasin Gishu tuko na 30 wards, na katika kila ward tuliweka nursery ya passion na avocado na bananas.
Kwa sababu tulijua kuwa changamoto kubwa ya wakulima ni hiyo miche ama seedlings ambayo ni safi. Kwa hivyo tulihakikisha kuwa kila ward ya Uasin Gishu iko na nursery ambayo wakulima wetu wanaweza pata miche iliyo safi. Hiyo ndio kitu moja tulifanya kama na kwa sasa hivi hiyo nursery zinafanya kazi na wakulima wetu wanaweza pata hiyo. Tuko katika ile hali ya kusajili hizo nurseries ili tuhakikishe kuwa wamekuwa registered na HCD ili waweze kutoa ile nzuri. Kwa hivyo hiyo ndio jambo la kwanza tunafanya. Na pia tuko na maafisa katika kila ward, tuko na maafisa wetu wa extension ambao kila mara wanatembelea wakulima hao kuhakikisha kuwa wanafanya ile inaitwa good agricultural practices.
Aha.
Wanafanya katika, wanatembelea watu kama kina Hosea kuhakikisha kuwa wanapata ile mawaidha mazuri.
Aha. Kabla sija kuja kwako kuhusiana na soko ambalo mnalowasaidia wakulima, labda afisa wa kilimo hapa, tumekuwa na serikali za kaunti sasa hii na kwenda mwaka wa 4. Kulingana na maoni yako, unadhani kaunti ya Uasin Gishu vile iko inaweza kujilisha yenyewe na hata kusaidia kaunti zingine kupeana ama kuuza bidhaa zake za kilimo?
Yes, nikitoa mfano wa mahindi, kaunti ya Uasin Gishu tuko na watu kama milioni 1 na huwa tunazalisha mahindi milioni 4.
Aha.
Kwa hivyo kila mmoja huwa anapata bag moja kwa mwaka. Mtu mmoja anakadiriwa kuwa anakula bag moja kwa mwaka.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni milioni 1 ya bags ya mahindi. Kwa hivyo tunaweza kujilisha kama Uasin Gishu.
Aha.
Na hiyo ya ziada ya 3 million tunaweza uza.
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama Uasin Gishu tunaweza jilisha na kulisha wengine.
Mnauza katika. Aha. Aha. Tuje kwenye soko mamangu, unielezee, maanake umesema nyinyi shirika lenu mnashirikiana na wakulima, mnaonyesha, mnawapa mafunzo, mnawapa ushauri vile vile, na mwisho wa siku kwenye ile chain mnasema kuna soko, sehemu ambayo wanaweza kuuza bidhaa kama hizi za horticulture vyema zaidi. Kumbuka hizi ni bidhaa ambazo mara nyingi zinauzwa mataifa ya nje, zinapitia hapa hapa tu katika uwanja wa ndege, zinakwenda mataifa ya bara Europa.
Yenyewe.
Mumewatengenezea soko lao vipi, na je, fedha zao zinarudi, zinawafaidi wenyewe?
Kwanza kabisa ningesema ya kwamba katika ukulima yeyote lazima uanzie soko. So lazima tujue soko inataka nini, ni standards gani soko inahitaji. Ndio sasa tukarudi kufanya mafundisho ili wakulima wakianza kuguza waguze katika standard ile soko inahitaji.
Aha.
Alafu ya pili, mradi ya SDSP ikishirikiana na Agrochemical Association of Kenya imefanya training ya watu tunaita spray service providers, kwa sababu passion inahitaji dawa fulani, lakini lazima wale wanafanya spraying wawe watu wamefundisha.
Ndio.
Unajua kemikali ni sumu na sio kila mtu anaweza kutumia vile inatakana. So wale watu wamekuwa trained ndio wanaenda kufanya spraying kwa mashamba ya wale wakulima. Na vile tulifanya tena ni kuhamasisha wakulima kwa vikundi. Unajua ni ngumu kufikia mkulima akiwa mmoja. So tulihamasisha wako kwa vikundi zaidi ya 70 kwa ajili ya mafundisho. Lakini kwa ajili ya soko,
Hapa tunazungumzia kaunti ya Uasin Gishu, vikundi karibu 70.
yes, kaunti ya Uasin Gishu. Yes, lakini tumeziweka kwa cluster 6 kulingana na sub county.
Aha.
Uasin Gishu tuko na sub county 6.
Sub county ndio. 6 ndio.
So kila county the export market. Mambo ya dawa ni muhimu kabisa, sababu wanaenda kupima, wakiona wamepitisha kiwango fulani hawatachukua.
Aha. Hawachukui bidhaa hiyo.
Yeah, so that's why ilikuwa lazima ifanywe professionally katika hizo clusters.
Aha. Aha.
Yeah.
Na swali moja hapa na ningependa kusikia hisia zenu nyote. Ni swali ambalo pia tunauliza baadhi ya watazamaji wetu waweze kushirikiana.
Ndio.
Ni kuhusiana na matunda. Hapa jijini Nairobi kuna matunda mengine huwa yanadungwa shindano ama kuwekwa kemikali fulani ili yaive haraka. Je, kuna umuhimu wa kufanya vitu kama hivyo na madhara yake ni vipi? Mzee, sijui kama mnafanya kilimo, kwenye kilimo chako unafanya mambo kama haya.
Sifanye la kabisa.
Aha.
Maana passion huwezi fanya hivyo.
Aha.
Kila wiki itakuwa imeiva. Itakuwa imepata hiyo color purple imetoka green. So unachuna tu matunda mzuri. Na ukijaribu kuivisha haraka kama passion, huko ndani hutapata ile juice inayohitajika.
Inayohitajika.
So haiwezekani
Aha. Na zile minerals ambazo zinakuja, madini yanakuja na matunda mbalimbali.
yeah, huwezi ukazipata.
Aha, labda Victoria, upande wako kuna umuhimu, unadhani ni jambo sawa la kuweka kemikali katika matunda ama hata Vyakula vingine kuhakikisha kwamba vinaiva haraka.
Yes. Vinaiva haraka ndio, lakini kama afisa wa serikali, kama afisa wa kaunti ya Uasin Gishu, tumeona hiyo mara nyingi kwa nyanya.
Ndio. Aha.
Watu hutumia sana kwa nyanya.
Aha.
Wana spray ndio waweze kuivisha haraka kwa sababu ya market. Labda wanaona wiki hii wiki hii bei iko sawa, wanaweka hiyo madawa.
Kuna uhitaji mkubwa kwa market.
Lakini tunajua kulingana na utafiti wa madaktari wanasema hiyo inalinganisha, it's connected to cancer. Na hivyo sasa ndio tunahamasisha wakulima wetu kuwa hata ukinunua nyanya yako sokoni, usinunue yale yameiva sana.
Aha.
Unaweza chukua ingine ama unaweza acha kwa siku kama 10 hivi ndio uweze kuzitumia, kwa sababu watu wengi hutumia na wana spray leo na wanaleta sokoni siku hiyo.
Aha.
Kwa hivyo ni jambo ambalo si mzuri.
Aha.
Na tungesema kuwa pesa ni nzuri ndio, lakini afya yako pia ndio bora zaidi. Unaweza pata pesa leo lakini kesho hauko, nani atatumia hizo pesa?
Asante sana. Kumalizia mama, ujumbe wako kwa wakulima mbalimbali na kilimo hasa hiki cha Karakara mapassion, utawaambia nini?
Nawaambia wakulima ya kwamba passion fruit ni mmea ambaye iko na pesa na inaweza kuondoa umaskini na inaweza kuleta maendeleo, kwa sababu hivi sasa hatujapata volumes ya kutosha. Tunahitaji volumes ya kutosha ili hata labda kwa miaka zijazo tuweze kukua na factory ya kutengeneza ama kuprocess passion fruit, kwa sababu kuuza ikiwa fresh haina manufaa sana kama vile ukiprocess.
Passion zenyewe. Aha.
So tungependa wakulima waweze kupanda kwa wingi zaidi, kwa sababu kweli iko na pesa nyingi.
Aha.
Hakuna kitu unaweza linganisha na passion kwa upande wa faida. It is very high value crop, na tungependa wakulima zaidi waweze kuiguza.
Asante sana Victoria, kumalizia ushauri wako wa mwisho.
Ningependa kuhimiza wakulima kuwa passion ni is the way to go, kwa sababu hii ni mapato unapata kila wiki ukilinganisha na yale mengine.
Aha. Aha. Kwa hiyo washikilie kilimo hichi cha passion.
Washikilie na market iko.
Aha.
That is what we want to assure them.
Kwa mkulima ambaye labda anajaribu kujiimarisha kwenye kilimo hichi cha passion na makarakara, Hosea, we ni mkulima, utamwambia nini?
Ndio. Ndio. Mkulima nitamweleza ajaribu, lakini asianze na shamba kubwa. Aanze kwanza na shamba kidogo akijaribia, maana saa zingine huwa anapata changamoto mingi, na mkulima akifail itamdiscourage kabisa, lakini na muencourage aanze polepole akiendelea kukua.
Aha.
Ndio.
Asante sana. Tuliwauliza baadhi ya watazamaji wetu swali ili kuweza kuwashirikisha pia katika swali hili ambalo nimeuliza hapa mwisho kwamba je, unaweza kutofautisha tunda ambalo limekomaa shambani, limekuzwa vizuri shambani na tunda ambalo lilikuwa limewekwa kemikali? Wakenya 57% wanasema la, hawawezi. 43% ndio wanasema ndio wanaweza. Niko na Sagi Shana hapa anasema kisayansi ndio, lakini italingana na kemikali ambazo zimetumika. Asante sana ndugu Gishana. Vile vile niko na Gloria hapa Ruto anasema jina la kampuni ya mtaalam wa karakana huyo ni lipi? Kampuni yako na inaitwaje?
It's a program ya serikali inaitwa Agricultural Sector Development Support Program.
Mnapatikana wapi? Eldoret? Aha.
Eldoret, ofisi yetu iko kwa County Commissioners Complex, third floor.
Aha.
Yeah.
Asante sana. Niko na mwingine hapa anaitwa Kipleting Manuel anasema kutoka Eldoret, ndio kuna tofauti kubwa sana ambayo iliyotumiwa dawa inastahimili magonjwa na matunda bora. Asante sana Manuela kutoka Eldoret pale. Natafuta Mkenya mwingine hapa ambaye tunaweza wasiliana naam. Niko na mwingine hapa. Zimekuja kwa wingi lakini wacha nijaribu kushika zile ambazo nitaweza, mtazamaji wangu mpendwa, ili nipate kusikia hisia zenu. Ziko nyingi tu lakini natafuta moja ambayo inaweza kusikika vizuri. Niko na Kibiwotu huyu Geoffrey anasema tunda la passion fruit, ameandika kwa Kiingereza hapa, lina mazao mazuri sana na mkulima lazima aingie katika biashara hii. Asante sana Geoffrey Bara, huyu ametuandikia kwa Kiingereza hapa. Niko na Frank Sertoi anasema yuko Eldama Ravine, ataweza pata vipi hiyo miche?
Akuje kwa ofisi ya kilimo na ataweza kuelekezwa vizuri.
Asante sana mamangu, nafikiri Frank Sertoi umeweza kuelezewa hapo. Na anauliza mwingine hapa pia vile vile, wapi anaweza pata miche ile ambayo haina Magonjwa nafikiri pia umeweza kuelezea. Huyu ni Geoffrey. Mtazamaji, kufikia hapa basi inabidi nitamatishe, nimeambiwa tosha kwa leo, manake kwenye muda usiokuwa mrefu unafaa kuwa katika studio za KTN kwa kuarifu na taarifa ambazo tumezipa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ali Manzu, nasema asante sana. Naomba tukutane tena kesho, pia tutakuwa na mjadala mmoja mzuri sana kwa wanaume wenzangu, magonjwa ambayo kidogo huwa yanatuhusu sisi wanaume. Unajua kesho ni siku ya Jumatano na kwenye jukwaa la KTN huwa tunaangazia sana masuala ya afya, kwa hiyo naomba usikose. Mimi naitwa Ali Manzu, kwenye muda usiokuwa mrefu na kuletea taarifa za KTN leo. Endelea kuwa nasi.